Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema,
Tunapokubali kuibeba ibada.
Amekufanyia uganga wake mpaka umepona.
Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qala kam labithtum fil ardi adada sinin qalu labithna yawman au ba'da yawmin fas'alil 'adin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Maudhui ya khutba yetu ya leo tutazungumzia nusu siku. Ni maudhui ambayo anwani yake tumeibadilisha. Katika matangazo tulisema tutazungumzia alwafa, lakini Allah akitujalia tutakuja kuzungumza katika juma nyingine. Tumeamua kuzungumzia maudhui hii kutokana na mughafala mkubwa ambao sisi kama wanadamu tunao katika maisha yetu yaliyoko hapa duniani. Lengo na makusudio ni kuzinduana kutoka katika mughafala huo, tukayaona maisha yetu katika picha kubwa zaidi kuliko ambayo tunaiona. Sisi wanadamu tunaishi ndani ya box, na mule ndani ya boksi tunaona ndio tumefika, bila kuelewa kwamba lile boksi ni sehemu ndogo sana ya maisha yetu. Na kutokana na kuwa tuko ndani ya boksi, tunaghafilika kwa kuona mipaka ya boksi lile, na kwamba pale ndiyo tumefika, pale ndiyo malengo yetu yote yako pale. Lakini ukiangalia Qur'an ukaisoma kwa mazingatio, huhitaji kuwa mwanachuoni mkubwa sana, unahitaji uwe tu na fikra na tafakuri. Unaposoma ile aya ukajiuliza. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ambayo tumefungulia hutuba yetu anatuibia siri baada ya kuwa tumetoka katika hili boksi la dunia. Sasa tunakutana sio na boksi, tunakutana na ulimwengu ulioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahesabu yote yanabadilika, sio mahesabu tunayoyafahamu hapa, masaa 24, wiki siku 7, mwezi siku 29, 30. Sio mahesabu hayo. Hayo ni mahesabu tofauti kabisa. Pale ndo utajigundua kwamba ulikuwa katika mughafala mkubwa. Mwenyezi Mungu anasema, anawauliza wanadamu, qala kam labithtum fil ardi adada sinin, hivi nyi wanadamu mlikuwa ardhini, kam labithtum, mliishi miaka mingapi, muda gani ambao mmeishi? Majibu yatakuwa haya yafuatayo, tutayajibu sisi. Qalu labithna yawman au ba'da yawmin, e Mwenyezi Mungu, ardhini tumeishi siku moja, lakini sio siku moja, nusu siku. Fas'ali al-adin, waulize waliokuwa wakihesabu, watathibitisha haya tunayozungumza. Haya ndio majibu Allah anatuambia tutakuja kuyajibu tukitoka katika boksi la mughafala, tukasimama mbele yake akatuuliza maswali, si kwa sababu hafahamu, lakini anataka tuyajibu wenyewe kuonyesha tulivyokuwa tumeghafilika. Hatuna uhakika. Uhakika tulionao tumeishi siku moja, lakini ni chini ya hapo, tumeishi nusu siku. Maisha yako yote ya miaka 30, 40, 50, 60, 70, 80, umejaliwa sana umefika 100, jibu lako umeishi siku moja? La, Nusu siku tumeishi, nusu siku, nusu siku tupo katika mgongo wa ardhi, na ndio tunafanyiana haya tunayofanyiana. Ndugu zangu Waislamu, uwezo wetu wa kufikiri kama wanadamu umeishia pale macho yetu yanapoishia. Ni kiumbe dhaifu mwenye muda mfupi sana duniani, lakini anajiona anajua sana, mwerevu sana. Ndio sisi wanadamu. Dunia tunayoishi hii sasa hivi ya siku moja masaa 24, wiki masaa siku 7, ukilinganishwa na ulimwengu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumba, ni sawa sawa na sisimizi. Dunia hii sawa sawa na sisimizi ukubwa wake. Bali hili limethibitishwa na sayansi. Dunia tunayoishi ikiingizwa katika jua hili ambalo tunaliona, inaingia mara milioni 1.3. Yaani dunia hizi mara milioni 1.3 ndio zinatengeneza jua, ambalo mimi nikia hapa na ukiliangalia unaona jua ni kitu kidogo, dunia ni kitu kikubwa. Kwa sababu gani? Ipo mbali. Sasa utaona uduni wa dunia, udogo wa dunia ukilinganisha tu na viumbe vidogo vya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama jua. Sasa chukua dunia ingize katika arshi ya Mwenyezi Mungu, inaingia mara ngapi? Hakuna hesabu, haiingii, yani haionekani aslan. Ndio maana ikaitwa dunia. Katika lugha ya Kiarabu dunia ni kitu dani, kitu cha chini, kitu cha hovyo. Kwa hiyo dunia imeitwa dunia kwa sababu ni ya hovyo, ni kitu kidogo, hakina maana yoyote. Lakini sisi tuliomo katika boksi la dunia tunaona tumefika, tunafanyiana ujabari, tunadhulumiana, tunatukanana, tunauana, tunapigania kitu cha hovyo, hakina uzito wowote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama dunia ingekuwa ina usawa mbele ya Mwenyezi Mungu, wallahi kafiri asingenyweshwa tone moja la maji, kama dunia ingekuwa na uzito mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu sisi tuko katika boksi, tunaishi katika mughafala, tunaona tumefika, wajanja sana, waerevu sana, lakini siku hiyo tutakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu, ndio basaruka itakuwa hadid, inaona sita kwa sita yale ulikuwa ukiyafanya katika mgongo wa ardhi. Malengo ya hotuba hizi ni kuzinduana, ndugu zangu Waislamu, kujizindua mimi mwenyewe na kuwazindua ndugu zangu Waislamu. Siku moja katika sayari inaitwa Venus, sayari katika ile sayari ambazo Allah kaziumba, ni sayari, ni dunia nyingine hiyo. Siku moja ya sayari ya Venus ni sawasawa na masaa 5432 ya dunia yetu tulionayo sasa hivi. Kukurahisishia, yani miezi 8 ya hapa duniani, miezi 8 katika sayari ya Venus ni siku moja. Yaani katika sayari ya Venus jua linapochomoza mpaka linapokuja kuzama kwetu sisi huku ni miezi 8, wenyewe kwao ni siku moja. Duniani, ulimwenguni hapa vitu hivyo vipo, lakini sisi tunapopeana time, tunavyoangalia tunaona masaa yetu tunayaona, hatuoni viumbe vingine au maumbile mengine ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna saa tunazozifahamu sisi. Hizi ni saa zetu za sayari yetu ndogo kama sisimizi, ndio zinatuambia masaa 24, masaa mangapi. Kule miezi 8, miezi 8 ya kwetu, siku moja ya kule. Kwa hiyo mtoto akizaliwa mpaka anafikisha miezi 8, kule kwao mtoto ana siku moja. Hakuna viumbe, lakini nazungumzia time, kukukaribishia maana, kuonya kwamba tunaishi katika boksi, tutoke ndani ya boksi tuone kwamba dunia yetu hatujafika, ni kitu kidogo sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa mughafala tulionao tunashindwa kuona hata maisha ya wadudu wadogo wadogo. Katika Qur'an aya nyingi zinazozungumzia time, muda, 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 Mwenyezi Mungu analinganisha muda wa dunia na muda anaofahamu yeye. Lengo lake ni nini? Kutuzindua kwamba nyinyi muda wenu huu msiukuze sana, si lolote si chochote. Na ameweka mifano mingi. Mfano wa mdudu kama nyuki. Kwa mfano, nyuki muda mkubwa sana wa kuishi Ni siku 30. Siku 30. Mwezi mmoja yani. Anazaliwa, anaoa, kama anakuna kuoa katika nyuki, Allahu a'lam. Anazaliana, wanalea, wanazalisha asali. Nyuki maisha yake haya siku 30 kwake ndio dunia yake. Kwake dunia yake. Lakini wewe unapomwangalia unamwangalia kama nyuki anatengeneza asali. Mwenyezi Mungu angemtoa nyuki katika box lake la siku 30 akaambiwa kuna kiumbe anaishi miaka 60, angeshangaa sana. Miaka 60. Siku 30 maana ni mwezi mmoja, anapiga mahesabu yake anaona mimi niko katika dunia nyingine kabisa. Lakini nyuki kwa sababu ni kiumbe asiyo mukallaf, Mwenyezi Mungu amemwekea ndani ya maumbile yake kuwa afikiri nje ya boksi. Siku 30 zile nyuki hana time ya kuangalia simu, hana time ya malumbano, hana time ya kusimanga, ya kusengenya, ya kufitinisha, hana time ya dhulma, hana time ya husda, anafanya kazi ya kuzalisha. Na zikimalizika siku 30, wewe unakuwa ushapata asali yako ambayo ni matunda Allah aliyokuletea. Kazi yake inaisha, nyuki anakufa. Hana muda wa kupoteza. Sisi ambao tunaishi nusu siku tunapoteza mida yetu mingi katika masuala ya malumbano, dhulma, husda, kusengenyana, kufitinishana, kuoneana wivu, kupigana vita, kuuana. Yaani muda mwingi tunaupoteza. Wacha kupoteza muda kwenye simu tu ya mkononi ambayo inachukua zaidi ya masaa 5 kwa siku kwa baadhi ya watu. Lakini tunajiingiza katika mambo mengine kama vile tunaishi milele. Kwa sisi tuko katika mughafala, hata nyuki ametushinda. Hatutumii muda wetu kuona kwamba muda tulionao ni mdogo. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, hakika siku mbele ya Mwenyezi Mungu, siku moja ni sawasawa na miaka 1000 kwa ile ambayo nyinyi mnaihesabu. Yaani kwa Mwenyezi Mungu siku moja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema leo ni siku moja, kwetu sisi ni siku 1000. Ni miaka 1000, alfi sana, miaka 1000, yani karne 10. Siku moja ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni karne 10. Haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha udogo wa hiyo siku, ukubwa wa siku ya Mwenyezi Mungu na udogo wa siku zetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema yudabbiru al-amra minas samaa ila al-ard, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kudabbir mambo kutoka mbinguni kuja ardhini. Thumma ya'ruju ilayhi, kisha mambo haya yanapanda kwake. Fi yawmin kana miqdaruhu alf sana mimma ta'udun, katika kiwango ambacho kipimo chake ni miaka 1000 kwa miaka yenu ya dunia, ndio siku moja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingi zinazungumzia alfi sana, alfi sana, nyingi sana, kutuzindua, kuonyesha udogo wa masiku tulionayo. Kwa siku moja ya Allah ni sawa na miaka 1000 katika hesabu zetu. Kwa hiyo tunaposema kiumbe alioishi muda mrefu sana duniani ni nani? Nabii Nuh alayhi salam. Ameishi miaka mingapi? 950. Yaani ameishi siku moja kasoro masaa. Miaka 950 ameishi. Kwa Mwenyezi Mungu hajafikisha siku moja. Bado miaka 50 ilikuwa aishi ndio apate siku moja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio nabii alioishi muda mrefu, kuonyesha vipimo ambavyo vinatuzuzua. Ndugu zangu, leo hii tunajishughulisha na mambo mengi ya kipuuzi na kupoteza muda wetu mdogo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa kwa ajili ya kumwabudu na kufanya kheri katika ardhi kama mtihani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutahini. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifananisha dunia sawa sawa na mtu aliyepumzika chini ya kivuli cha mti. Huu mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anatafsiri Qur'an, anatafsiri mafundisho ya Qur'an, na akasema mali wali dunia, mimi nina nini katika dunia? Innama mithli wa mithlu dunia, mfano wangu mimi na mfano wa dunia, karakibin, kama vile msafiri aliyopanda kipando, istadhalla tahta shajara, amejipumzisha safari yake ndefu, akakaa chini ya mti, sema ngoja nivute pumzi kidogo hapa niendelee na safari.
Thumma raha wa taraka, kisha akakiacha kile kivuli akaendelea na safari yake. Huu kupumzika huku ndio dunia, ndio mimi na wewe. Sasa wewe umepumzika chini ya mti, wewe uendelea na safari, ndio unasahau hata safari yako unayokwenda mbele. Unafanya yote kwenye kivuli cha mti. Lengo lako upumzike uendelee, lakini umechukulia lengo kivuli ndio lengo unataka kufikia. Ndio wengi tuko hivyo. Lakini hapa tupo kivulini, tupute pumzi, tuchume kidogo thawabu, tulime kidogo, ili tutakachokipata kitusaidie katika safari tunayokwenda nayo. Ndugu zangu, mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, kama Allah atatujalia kufikisha miaka 80 ulimwenguni, kama atatujalia kufikisha miaka 80 mbele ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa tumeishi masaa mawili kwa hesabu za Mwenyezi Mungu. Miaka 80 umejaliwa, lakini wengi hawafiki huko. Mbele ya Mwenyezi Mungu, katika daftari la Mwenyezi Mungu anasema huyu mja wangu ameishi masaa mawili. Lakini wewe unaona miaka 80 wanasema mashaallah, Mungu amembariki bwana, umri mrefu mashaallah, hivi na hivi. Masaa mawili Sheikh. Lakini kwa sababu tuko ndani ya boksi tunaona 80 nyingi sana, kama ambavyo nyuki anaona 30 kwake ni maisha na kuzaliana anavyoona, na sisi tunaona hivyo hivyo. Sasa Allah anatutoa katika boksi, katika mughafala, kuona kwamba dunia hii ndugu zangu sio ya kumwasi Mwenyezi Mungu kwa ajili ya dunia. Tafuta vya halali uimarishe dunia, lakini dunia isikukurudike kwamba hapa ndio umefika, hapa ni kivulini na utaendelea na safari. Ndio aya tulisema kam labithtum fil ardi adada sinin qalu labithna yawman au ba'da yawm. Mwenyezi Mungu baada sisi kumjibu maswali swali lile, tumekaa siku moja au nusu siku. Mwenyezi Mungu anaendelea anasema qala in labithtum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun, kumbe hamkukaa isipokuwa muda mdogo sana. Lao mngekuwa mnafahamu kwamba huo muda mliofanya muingizwe motoni mfanye hayo mlioyafanya, illa qalil, ni muda mdogo sana kwenu nyinyi, msingeutumia vibaya. Kisha anatuuliza swali la kebehi, afahasibtum, hivi nyinyi mlidhania anna khalaqnakum abatha, kwamba sisi tuliwaumba tukawapeleka duniani bure tu, mkakae mcheze mdhulumiane, mwangalie simu zenu, mfanye maasi yenu, hivi mnadhania nyinyi tuliwapeleka kule duniani bure tu? Ni swali linaulizwa baada ya kujibu muda. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, mnadhani tumewaumbeni bure tu, hakuna malengo yote ya kuumbwa kwenu? Wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba hakuna siku moja nyinyi kwangu mimi mtarejeshwa. Leo mmerejeshwa, hamkudhania kwamba kuna siku moja mtarejeshwa kwangu? Haya maswali ndugu zangu Waislamu magumu, yapo ndani ya Qur'an. Allah ameleta Qur'an tupe mazingatio. Kwa bahati mbaya hatuisomi, tukiisoma tunaisoma kwa ajili tu ya kupatia thawabu, sio kuzingatia Mwenyezi Mungu anasema nini, kuna maswali gani ameyauliza, tutajibu nini. Ni mimi na wewe. Ameiba siri itakayotokea mbele yake ili tuzinduke kwamba itapotokea tayari tulishaibiwa majawabu. Sisi tulishaibiwa majawabu tunayo. Kwa nini tunafeli? Kwamba tutasimama, tutaulizwa, mtumiaje siku zenu, mlifenyeje? Siku mbele ya Mwenyezi Mungu ni nusu siku, na Mwenyezi Mungu atatuuliza, mnadhani niliwaombeni bure? Nataka tuzingatie sisi sasa hivi tuliopo hai, hatukuumbwa bure. Kuna vitu tumeagizwa, tumeelekezwa, tumekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wa yauma taqumu saa, siku ambayo kiyama kitasimama, yuqsimul mujrimuna, wataapa wale waliofanya madhambi. Yani wasiofanya madhambi hawataapa, kwa sababu Allah ameonyesha ishara, hawana hofu wala huzuni. Waliofanya mambo mazuri, waliofanya maovu, waliona wamefika duniani wakafanya vitu vyote duniani vya maasi, yuqsimul mujrimun, wataapa. Watasemaje? Ma labithu ghaira saa, hawajaishi maisha ya duniani na ya kaburini isipokuwa saa moja. Saa moja tu, mbona tumeamka sasa hivi? Saa moja tu. Kadhalika kanu yufakun, hivi ndivyo ambavyo walikuwa wakidanganyika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutoke ndani ya maboksi. Tutoke ndani ya maboksi. Tunaishi masaa mawili au chini ya masaa mawili. Atakayefikisha miaka 80 ameishi masaa mawili katika mgongo wa ardhi. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu ajitathmini, ametanguliza nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahusiano yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala yakoje? Swala tano, kusoma Qur'ani, kutekeleza ibada mbalimbali. Ajiulize ameufanyia nini Uislamu. Wewe kama Muislamu una mchango gani uliofanya kwa dini yako tukufu ya Kiislamu Ambayo katika hayo masaa mawili ulioishi unaweza kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, mimi Muislam nilichangia 1 2 3, nilifanya 1 2 3 kwa ajili ya dini yangu, kwa ajili ya radhi yako. Haya ni maswali ambayo kila mmoja miongoni mwetu anapaswa ajiulize. Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha ni nani ambaye ana akili zaidi. Hadithi ina maneno mengi ya wanachuoni wa Kiislamu, lakini maana yake ni sahihi. Alkayisu man dana nafsahu, mwenye akili ni yule ambaye anaituhumu kwanza nafsi yake. Wa amila lima ba'da almaut, akafanya yale ambaye atakamsaidia baada ya kifo chake. Huyu ndio mwenye akili. Wal ajiz, na mtu mzembe, man ittabaa nafsahu hawa, man atba'a nafsahu hawa, ni yule ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake. Watamanna ala Allah, na akawa na matarajio na matamanio kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nimesema la ilaha illa Allah fil janna, matamanio tu, lakini matendo yake nje kabisa na Uislamu. Anatosheka tu amesema la ilaha illa Allah, ataingia peponi. Ndivyo alivyofahamu mafundisho hayo. Anaweka matarajio kwa Mwenyezi Mungu. Kuwa na dhana njema kwa Mwenyezi Mungu ni jambo zuri, lakini iwe inafuatiwa na asbabu. Sio mtu amejisahau halafu anatarajia Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi kwa sababu tu alikuwa na matamanio na ametamka shahada. Haya ni matamanio. Lazima mwenye akili anaangalia kesho kitu gani ambacho kitamsaidia. Umar al-Faruq radhiyallahu anhu aliposoma aya hii akasema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kabla hamjahesabiwa. Wazinu anfusakum qabla an tuzanu, na pimeni nafsi zenu kabla hazijapimwa. Fa innahu ahwanu alaykum fil hisabi ghadan an tuhasibu anfusakum alyawma. Ni maneno ya Umar bin Khattab baada ya kuwa amesoma ile aya inayozungumzia kujihesabu na kujitathmini, na akasoma aya inayosema iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiban. Baada ya kuisoma aya hii akaelezea maneno haya ya kuwahimiza Waislamu kwamba muhimu sasa hivi mtu ajipime yeye mwenyewe kabla hajapimwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maisha ya hapa duniani Allah ametuumba na kutuleta hapa kufanya ibada. Katika ibada hizo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, katika ibada hizo ni kuzalisha mali, katika ibada hizo ni kutafuta pesa, katika ibada hizo ni kujenga ardhi na kuimarisha ardhi kwa njia za halali, katika ibada hizo kulea watu wetu katika misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zote hizi ni ibada, lakini zisikusahaulishe kwamba hili ndio lengo kubwa. Lengo kubwa ni kufanikiwa katika maisha ya akhera. Hapa tumekuja kama kulima, mavuno tutakuja kuyavuna mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusipoteze hata dakika katika kufanya yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu maisha yetu yote ni masaa mawili. Maisha yetu ni masaa mawili, sisi hatuyaoni, lakini tutakuja kufungua macho siku Allah subhanahu wa ta'ala atakavyotuonyesha hesabu kamili za jinsi tulivyo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza, Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza, Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
103.6 Radio Qiblatain FM.